Na nidhamu ndani ya chama, mpaka kuwe na discipline ndani ya chama. Tatu, mpaka kuwe na upendo, wanachama wanapendana, wanasaidiana. Kama wako fulani ako na shida, mnakwenda mnamsaidia. Mwingine mtoto yake amepata majeraha pale, mnamsaidia. Mwingine mgonjwa, mnamsaidia. Mwingine anataka kupeleka mtoto Ulaya, mnamsaidia. Hiyo ndio maana ya chama. Yaani imekuwa ni kama society ambayo watu wanajuana na wanapendana. Chama haiwezi kutembea kama hakuna nidhamu, watu hawafuati sheria, inakuwa ni kama soko. Hapana, chama mpaka iwe chama ambayo wanachama wanaelewana vizuri. Tukitaka kufanya kitu tunasema tunafanya namna hii. Ukitaka kufanya kitu kama mwanachama mpaka ushauri na wale wenzako wengine. Wewe kujitoka tu peke yako unasema mimi naenda pande lingine. Sasa ni sababu mnaona vile sisi tulikwenda kwa uchaguzi kama chama, na nyinyi hapa mliungana vizuri kabisa, mkaunga mkono wale macandidates wenu, wale ambao walikuwa wanagombea viti kama nini MCAs, kama women rep, kama wajumbe, kama senator, kama gavana na mpaka kama rais. Mlipiga kura kwa kauli moja na mkapata hapa majority county assembly, majority ni OD, na hiyo ni Azimio, sivyo? Kwa sababu ya muungano wenu kama wanachama wa ODM. Sasa Azimio ilipata namna hiyo pembe zote za Kenya. Azimio ilipata kura kila mahali. Tuko na serikali zaidi ya 20 ambazo ziko chini ya Azimio, magavana zaidi ya 20 na kitu. Tungekuwa na magavana 25, lakini zingine waliharibu haribu, kama kule upande ya Narok waliharibu, eneo zingine waliharibu kufanya ile inaitwa rigging. Lakini tuko na